Asifiwe. Habari za tangu jana. Pole, jana niliwatoroka kiaina, muda uliniishia, kwa hivyo nilitoka kama nilivyotoka. Nina habari njema niiseme hapa. Kijana mmoja anaitwa Emmanuel, anatokea Kinguruila, na habari njema tuko naye hapa saizi. Huyu Emmanuel alisikia kwenye mahubiri, kwa taarifa nilizonazo, alisikia kisa changu wakati nikielezea jinsi nilivyoathirika na uvutaji wa bangi, lakini sio bangi tu, pombe na vitu vingine. Na yeye pia kumbe tulikuwaga wote chama hicho kimoja. Aliposikia historia yangu amedhamiria, ameamua, na yuko hapa anasubiri ubatizo Jumamosi. Na najua Emmanuel unanisikia hata kama hatujaonana. Naomba nikitoka hapa kwenye kipindi Pastor Ngesi akulete pale nitakapokuwepo tuongee mawili matatu. Huwa ninajisikia vizuri sana. Ngoja niwaambieni kitu kwenye hii dunia. Huwezi kubadilisha historia yako iliyopita. I mean, siwezi kuifuta. Lakini huwa najisikia vizuri sana nikishare ujinga wangu ukaleta faida kwa wengine. Na niseme kabisa mbele yenu, hiyo ndiyo furaha yangu. Napoona kwamba kama mimi niliweza kuwa hivi nilivyo, kumbe wengine wana uwezo wa kuwa kama vile ambavyo mimi nilikokuwa na niliko sasa. Lakini pia nimshukuru mzee baba yangu mlezi pamoja na mama, wamefungua kituo nyumbani. Baba mlezi wa mke wangu kule Mngeta anaitwa mzee Kibela. Mimi nimezoea kumuita Kibela, lakini anafahamika kwa jina la mzee Shem. Mungu ambariki sana. Mara nyingi amekuwa akituma message anatuombea. Nimetamani nimshukuru na nimtakie kila laheri katika program alionayo. Jana tuliondoka nikiwa naelezea kisa cha ukweli kinachonihusu mimi cha mwanangu Christina. Niliwaambia kwamba nilijisahau nikawa baba mbabe, na nilikuwa nafikiri hivyo ndivyo ambavyo baba anapaswa kuwa, lakini sio kweli. Mtu mmoja aliniuliza swali kwenye somo la jana, nikasema nianze mfano kidogo wa kuelezea alichoniuliza. Nikahisi yawezekana watu wengi hawajanielewa. Aliniuliza kwamba kwa hiyo mwanaume ana thamani kubwa kwenye ndoa kuliko mwanamke? Mbona wote wako sawa? Mimi nianze kumjibu wote wako sawa ila hawafanani. Tusichanganye hivi vitu viwili. Mwanaume ni mwanaume, na Mungu alivyotuumba, jukumu alilopewa mwanaume sio sawa na jukumu alilopewa mwanamke. Ni majukumu mawili tofauti. Yaani whether we like it or not, huo ndio ukweli, hatufanani kwenye majukumu. Na niliwaambia mwanaume hawezi siku moja akakwambia siku zake zimefanyeje. Mwanaume hawezi siku moja akakwambia usinitishe we mama, nenda mimi nitamnyonyesha mwanangu. Hawezi. Mwanaume hakupewa mwanaume, mwanaume alipewa mwanamke. Hiyo ni tofauti kubwa tulionayo. Lakini nataka nikwambie kati ya hawa wawili aliyepewa kitu kikubwa kuliko mwenzie ni mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Hii sahani aliyoishika rafiki yangu hapa, hii sahani hii ni mwanaume. Tuko pamoja? Kama tuko pamoja nipungie mkono. Hii sahani unayoiona aliyoishika rafiki yangu hapa ni mwanaume, ni Adamu. Alafu Mungu akampa Adamu bustani ya Eden. Hakuishia hapo. Mungu akampa Adamu kazi. Hakuishia hapo. Mungu akampa Adamu mke. Alafu angalia alichokifanya Mungu kwa sasa hivi. Naomba akitoka hapa msimtanie. Ni mfano tu hapa. Hii sahani na vyote vilivyopo akapewa mwanamke. Kati ya Adamu na mwanamke yupi alipewa jukumu kubwa? Kuna mtu amenielewa? Nipungie mkono. Mwanamke anapopewa mwanaume, niliwaambia mwanamke priority yake ya kwanza ni mwanaume. Mwanamke anapopewa mwanaume anapewa sahani yenye hivi vitu vyote, alafu anaambiwa hivi, wewe kazi yako ni kuitunza na kuitengeneza hiyo sahani. Na ndio maana sisi wanaume mkituvuruga tu mambo yote yanaharibika. Yaani ukipata mke ambaye fyuzi zimekatika nyumbani akaamua kukuvuruga na kuhakikishia Kazi na vitu vingine vyote havikai sawa. Kwa hiyo usikimbie. Kingine ambacho nikwambie rafiki yangu ulioniuliza swali, sizungumzii ndoa tulizonazo sasa hivi. Mimi nazungumzia the will of God. Nazungumzia Mungu alivyoitaka iwe na alivyoiumba. Sasa usiifananishe na ndoa ulionayo sasa hivi, kwa sababu ndoa ya sasa hivi ina kitu ambacho Mungu hakukiumba. Kitu gani? Mwanzo 3:16, mwanamke tamaa yako itakuwa kwa mumewe. Mwanamke kuanzia leo mume wako atakutawala. Hiyo ndiyo ndoa ulionayo wewe sasa hivi, lakini sio ndoa ambayo Mungu aliitengeneza katika bustani ya Eden. Ndoa ambayo Mungu aliitengeneza ndiyo haya majukumu. Alimpa Adamu haya yote, akawepo Adamu. Mfano, sio kweli, mimi ni Mungu. Mungu amempa kila kitu Adamu, alafu Mungu anasema hivi, hivi vyote nilivyompa Adamu ni zawadi kwa Hawa, ni zawadi kwa mkewe. Kwa hiyo nini kinachotokea? Mimi mume, mke wangu mimi ni zawadi. Lazima mke wangu afurahie uwepo wangu kwake. Hii pleti hii ukipewa, mfano haya yalikuwa ni matunda, mfano niseme hivi, Edeni ni kuku choma, haya kazi kachumbari, ya mwisho mwanamke kaugali dona. Hivi ukikabidhiwa hii pleti umeishika, ina kuku choma, ina kachumbari na ina kaugali, unaipokeaje? Yaani mimi ninajiona nitaanza kuila nikiwa nimetoka kuipokea kabla sijafika sehemu ya kula. Nakuwa na shauku, nitaishika hii plate, niko tu huyu jamaa leo ameniwe, huku natafuta sehemu ya kwenda kufanya nini? Kwa hiyo Mungu anategemea, baba unaweza kwenda, yani ulivyo, nenda, nenda mtu wa Mungu. Mungu anachokitegemea mimi kuwa mbaraka kwa mke. Mungu alichokiumba kwenye bustani ya Eden, mimi kuwa mbaraka, mimi ni pleti, ni pleti imejaa varieties. Mke wangu akikaa kuila ana enjoy, anaenda upande wa kakuku, anakamega, anagusagusa na kakachumbari, anaingiza, anabeba katonge, anasikia raha. Lakini angalia ndoa tulizonazo sasa hivi, ni sahani, chumvi, bora ungewekewa na muogo chumvi, alafu mtu anakuwekea limao. Yaani kasahani umekashika, unajiuliza nikatupie wapi? Kwa hiyo nielewe, sizungumzii ndoa tulizonazo zilizoharibika, lakini nataka ugundue katika ndoa ulionayo iliyoharibika inaweza kabisa ikarudi ndoa inayotakiwa. Ndicho mimi ninachokifundisha hapa kwa unayenisikiliza. Sasa usichangane, eti wewe unazungumza ndoa ya leo unaniambia hivi mwanamke na mwanaume wako sawa. Wako sawa kweli kabisa. Ngoja nikupe mfano na wewe uone wako sawa. Wote wana mikono, wote wana miguu, wote wana macho, wote wanakula, wote wana via vya uzazi, lakini havifanani. Kwa hiyo usijiongopee, nisikilize unayenisikia. Hatufanani na hatutofanana. Na ninataka nikuhakikishie, ukiumbiwa unayefanana naye hutaishi naye. Mimi Mungu angenipa mke muongeaji kama mimi hivi, umeshaashumu ndani kungekuwaje? Yaani angekuwa sanguini kama mimi humo ndani, mimi nikianza nakupenda nakupenda pia, mke wangu mume, unanichanganya, unanivuruga baba hivi. Hapo ndani ingekuwa shida, isingekuwa tu na furaha ya ndoa. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Matatizo ya ndoa tulizonazo yalianza pale niliposema jana, mwanamke alipoamua kwenda kwa mwanaume mwingine. Maana yake siseme kingono, nazungumzia mwanamke alipoacha kupata maelekezo kwa mume akaenda kupata kwa shetani, ndoa imeharibika. Kwa hiyo kwa nini tuna somo la ndoa? Tunataka turudi kwenye ndoa Mungu aliyoikusudia isiyoharibika. Leo nataka muda mchache uliobaki nikwambie kitu kimojawapo kilichoharibika. Mwanamke anaambiwa hivi, atakuwa na tamaa kwa mumewe. Na jana niliwaambia tamaa inayozungumzwa hapa sio tamaa ya mahusiano yale ya kingono, ni tamaa ya nafasi. Mwanamke anatamani nafasi alionayo mwanaume. Kwa nini anaitamani? Ndipo napotaka tujifunze.
Sijui kama utanielewa. Usishangae kwa nini leo kuna hayo mambo. Ndoa ndio msingi wa kila kitu. Unajua ndoa ni kama kampuni. Yaani mimi hivi unavyoniona namiliki kampuni kabisa. Kampuni yangu ni hii. Mimi ndo president wa kampuni inayoitwa Ndoa ya Peter John. Mke wangu ni vice president. Watoto wetu wawili ni board member. Na wateja wetu ni ndoa zingine, our client. Ndoa zingine zikituangalia ni wateja wanaopaswa wajifunze kutoka kwetu. Kwa hiyo mimi ninayeongea na wewe ni bosi na miliki ndoa ya Mr. and Mrs. Peter John. Ni kampuni yangu. Sasa kampuni, vice president hawezi kufanya kitu chochote cha maana kama mimi president siwezi kuisimamia vizuri ndoa yangu. Na nisikilize, vice president atakapoona nafasi yako uifanye vizuri ili kampuni iende, ni lazima akubadilishe ulipo. Ili kampuni isifanye nini? Ngoja nikuibie siri usiyoijua mwanaume uliokuweko hapa. Mwanamke hafanyi unachomwambia. Mwanamke anafanya unachokifanya. Narudia. Mwanamke hakusaidii unachomwambia. Mwanamke anakusaidia unachokitenda. Kwa hiyo nakwambia mwanaume mwenzangu, ukiwa muuni mkeo atakusaidia. Mwanamke ameumbwa hivyo. Unajua kuna vitu nikisema kwenye ndoa ya sasa watu hawaonielewi. Mwanamke anapewa pleti iliyomjaa mwanaume. Mwanamke yuko kutimiza malengo yetu. Mimi baba ndani ya familia, Mungu ameweka kwangu vitu ninavyopaswa nivifanye. Mke wangu anakuja tuungane tuvikamilishe. Sasa mke wangu afanye ninachomwambia. Sasa kuna wanaume anamwambia mke wake hivi, naomba simu yako. Mama bila ubishi anampa. Baba anachukua, anapekua, akimaliza shika. Alafu mama anasema, baba, naomba simu yako. Ya nini? Tayari unaanza kumfanya mama anaanza kuwa bidhaa nyingine. Kwa nini anakuwa bidhaa nyingine? Aliyekosea sio mama, uliokosea ni nani? Kwa nini mwanamke afanye unachokisema? Yaani usianze kumwambia mkeo eti mke wangu mimi nataka uwe hivi, mke wangu mimi nataka mwanamke afanye unachokisema. No, mwanamke anafanya unachokifanya, anakusaidia unachokifanya, sicho unachokisema. Ndio maana mimi mwanaume niliyesimama hapa naongea na nyinyi, anavyonijua mke wangu sivyo mnavyonijua nyinyi. Kwa sababu mke wangu hasikii tu maneno ninayoyasema, mke wangu anafanya ninachokifanya. Sasa leo hii wanaume tumeharibu wenyewe wake zetu, alafu wake zetu wakidai haki, sisi wanaume tulivyo wajinga tunasimama kusema hivi, dunia imeharibika, wanawake wanakokwenda vibaya. Hakuna, simama sema hivi, wanaume tumeharibika, tumewaharibu wanawake. Hilo ndilo jibu. Hakuna mkate mgumu kwenye nini? Mimi nawaambieni jamaa, mimi nina mke na miaka kadhaa. Mwanamke akipendwa, akaheshimiwa, we mwanaume unaishi kama malaika. Na kuhakikishia mwanamke apendwe. Unajua kwa nini mwanamke anataka position ya mwanaume? Kwa nini mwanamke anataka position ya mwanaume? Kwa sababu mwanaume haifanyii kazi nafasi yake. Niwape mfano. Mwanaume ameambiwa na Mungu hivi, utakula kwa nini? Nani anayepaswa kuprovide chakula nyumbani? Kuna mtu alikuja siku moja ananiambia, Pastor, wanawake hawa wakishapata hela wanabadilika. Hamna. Ukimwona mwanamke kapata hela amebadilika, ujue kabisa utawala wako ulikuwa mbovu, ila hakuondoka kwa sababu hana kwa kwenda. Amejikaza miaka yote, anasubiri upenyo ufanyeje? Ulipokaa sawa watu wanasema, Mungu Baba, asante. Anafanyeje? Mwanamke ameumbwa hivi, vitu ambavyo mwanaume anapaswa afanye. Mwanamke ameumbwa kuambiwa maneno mazuri. Mwanamke ameumbwa kulalamika. Nisikilize, mkeo akilalamika sio anataka sijui anakuja sehemu ambapo anapaswa kuachia anachojisikia. Kwa hiyo kuna wakati unaweza baba umerudi nyumbani, mkeo akaja kukulalamikia vitu ambavyo wewe unaona vya kijinga, lakini mwenzio anaonyesha tabia yake na jinsi alivyoumbwa. Sio kwamba eti ana tatizo sana na hicho kitu, anaonyesha hivi, wewe ndio baba wa nini? Kwa hiyo anaweza akaja kwako akaanza kulalamika, Mke wangu ameniruhusu, sina ndoa nyingine ya kuchukulia mfano. Kuna wakati mke wangu aliajiriwa ofisi fulani, alikuwa anafanya kazi. Kwa hiyo kuna wakati kazi zikimtibua kule ofisini, kazi ninayo mimi ni wapi? Kwa hiyo hakifika tu nyumbani unaona kakaa hapo sebuleni anakuambia baba, hizi kazi zitatuua. Alafu anakutajia mpaka watu ambao wewe huwajui. Yaani unaweza kukutana kwambia unamfahamu, unajua kuna fulani anaitwa fulani pale kazini. Wewe ufanye nini? Yaani yule fulani ni yani anatoa story ambazo kiukweli hazikuhusu na huna cha kufanya. Lakini kila anachokifanya mkeo sio anakushtakia. Mkeo anasema hivi, kuna bosi nyumbani wa kumwelekeza matatizo ya kampuni. Kwa hiyo yuko kwako anakuambia mme wangu, vice president hapa majukumu ya kampuni hii ya familia yamemzidi. Hivi unavyoona hapa nina fesi hiki na hiki. Baba, unachopaswa kufanya sio hivi. Ukiniambia habari za bosi wako mimi nifanyeje? We mama, baada ya kurudi upike unaanza ngongo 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 ngongo. Toka hapa. Mwanaume anayejua ndoa na anayejua title na anayejua nafasi alionayo, huo ndio muda wa kumwambia mke wangu pole. Mama sogea hapa, usijali. Wanasumbua kazini, worry out. Yaani hawa watu wasumbufu, dawa yao ipo. Yaani pale mama bichwa. Yaani wewe umemwambia tu pole. Yaani hawa wanaosumbua dawa ipo, mwenzio kuisha. Unasikia afadhali mume wangu asante. Angalia wakati huo hujampiga bosi, hujamfukuza, hujamsimamisha kazi, lakini wewe ulichodili nacho ni kipi? Sikilizeni vizuri, mimi sidili na matatizo yake, nadili na product yangu isiwe na matatizo. Kwa hiyo siwezi kubeba changamoto kama mwanaume wa familia, mume wa kwenye ndoa ya Edeni. Changamoto ya mke wangu ni ya kwangu. Sipambani na changamoto, na dili na product yangu isiwe na changamoto. Kwa hiyo akitoka hapo kinachotokea ni kipi? Mwanamke anajua nyumbani kuna mume, lakini anakuhadisia hayo mambo, alafu wewe unaanza hivi, we mama, umepika? Bado. Vyombo vya jana umeosha? Bado. Alafu unaniambia mambo yako ya ofisini, ili mimi nifanyeje? Acha ujinga, nenda kapike. Mama lazima aanze kuhitaji kubadilisha position. Automatically mama anagundua aliyekalia kiti dishi limefanyeje? Lazima mabadiliko yafanyike. Na kwa kweli nataka nikuhakikishie mwanaume, hakuna kakiumbe kakitibuliwa kakatibuka kakaamua kukukuluka kama mwanamke. Na kusisitiza hako kakiumbe kakiamua kukengeuka, ndio utamkuta mwanaume njiani, mimi namueleza yeye asikie, nikimwambia yuko peke yake. Haongei na mtu, lakini yuko peke yake anapiga nini? Lakini shida ni nini? Amekakosea kidogo kakiumbe kale kakiumbe. Kwa hiyo mwanaume, nisikilize vizuri, lile fungu la jana nililosema hivi, mwanamke, tamaa yako itakuwa kwa mumeo na mumeo atakutawala. Na kuomba mwanaume unayenisikiliza, usitawale utawala wa anguko. Tawala utawala kabla ya anguko. Kuwa rafiki kwa mkeo. Mfanye mkeo aone sehemu ya kukimbilia ni kwa nani? Unajua kuna wakati sio muda wote tu. Unajua kuna wanaume wana muda mzuri na mkewe kipindi wanataka kuimba kwaya tu. Yaani wakitaka kuimba kwaya wanapendana, wakimaliza kwaya hakuna upendo. Mfanye mke wako aone kwako ndo kwa kukimbilia, na ile mizigo anayokubwagia, kumbuka wewe ndiye baba. Encourage, mtie moyo, mfanye ajione ni mwanamke. Lakini kipengele cha pili nilisema hivi, mwenye mamlaka na wajibu wa kuprovide, wa kuhudumia familia. Nisikilizeni wanaume, hata kama mkeo ana kazi, wewe ndio unapaswa usimame kama familia. Mungu akitujalia nitaendelea hapo nilipoishia leo kwenye swala la kazi. Mwanaume anapaswa afanye nini kwenye wajibu wa kuwajibika kuihudumia familia yake? Mungu awabariki.